Online TV.
Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya kazi kwa weledi na kutoa maelekezo ambayo sisi yanatufaidisha kama wafanyabiashara. Sisi kama wafanyabiashara tulikuwa na kero 41. Kero hizi tulizifikisha serikali kuu na alizipokea Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na mawaziri waandamizi akiwemo waziri wa viwanda na biashara, waziri wa uwekezaji na mipango, waziri wa fedha. Tulifanya mazungumzo kwa kipindi kirefu. Katika kero 41, kero 35 serikali iliyafanyia maamuzi pale pale, na maamuzi hayo yamekuja kutufaidisha wafanyabiashara wa Kariakoo na wafanyabiashara nchi nzima. Moja katika hayo mambo 35 ni kamata kamata ya Kariakoo. Hili ni jambo ambalo lilileta kero kubwa sana kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini kwa wateja ambao wanakuja kununua mali Kariakoo. Chini ya serikali hii, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake, ile kero iliondoka, na lazima tupongeze Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo amekuwa karibu na sisi na tumefanya vikao vingi ndani ya Kariakoo, Dodoma, kuhakikisha haya mambo yanatulia, vile vile na mawaziri waandamizi. Lakini kamishna mkuu wa TRA baada ya kuteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan aliambiwa nenda kazungumze na wafanyabiashara, kazungumze na makundi ya wafanyabiashara, fika Kariakoo. Na alikuja Kariakoo tukazungumza, na hilo jambo la kamata kamata likawa limeondoka. Sasa hivi kama mtu ana changamoto yoyote ya kikodi, anafika ofisi za TRA, anazungumza vizuri na mambo yake yanarekebishika. Hata juzi jana kulikuwa na mfanyabiashara alikuwa na changamoto ya kikodi, aliniambia, nikamwambia fika TRA hawana shida, na amefika, amepokelewa kwa uzuri na ametoka hali ya kuwa uso wake una furaha. Kwenye hizo kero 41, kero 35 zilizofanywa maamuzi, Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo na akaunda tume ya maboresho ya kodi la kwanza. Kwenye hizo kero sita zilizobaki za kisera na kisheria, 35 zimeshafanywa maamuzi, imetoa mfano wa kero moja. Hizi sita za kisera na kisheria, Daktari Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya maboresho ya kodi chini ya mwenyekiti wake Balozi Ombeni. Balozi Ombeni. Tume ile imezunguka maeneo ya Kariakoo na maeneo mengi nchi nzima kusikiliza zile kero na kuzifanyia maandishi na kuzifanyia maamuzi kama tume inavyotakiwa kufanya. Pia iliundwa tume ya usuluhishi wa kodi. Hapo panahitaji utulivu. Kwenye tume ya maboresho ya kodi, kwenye marekebisho ya sheria kwa maana ya Finance Act, sheria ya usimamizi wa kodi kwa maana ya Tax Administration Act ilifanya marekebisho ya vifungu mpaka kifungu cha 115. Moja katika hayo mambo yaliyorekebishwa ni kwamba sasa mtu yeyote mwenye mauzo ya milioni 500 halazimiki tena kutengeneza hesabu kwa kumlipa muhasibu, ambazo hizo zilikuwa ni gharama kwa wafanyabiashara. Halazimiki tena kufanya hivyo. Anatakiwa afanye mahesabu kwa yeye anavyoweza kufanya, afanye katika utaratibu mzuri, hata kama sio muhasibu ambaye amesajiliwa kwa maana ya CPA, mahesabu yakiwa vizuri, anakadiriwa kodi kulingana na alichokipata bila kumlipa gharama muhasibu. Hii imepunguza makali ya biashara. Lakini vile vile kwenye jambo hilo kumekuwa na kodi elekezi upande wa forodha. Sheria ya forodha, katika makadirio ya forodha, mtu alikuwa anakadiriwa kulingana na thamani ya mzigo kama inavyotakiwa. Lakini wakati mwingine bei mtu anaonunulia mzigo na bei ya kuuza mzigo sokoni Kariakoo, wakati mwingine bei inabidi uuze kwa bei ya chini, yani reasonable price, bei ya kati na kati, ili uweze kuwa na mzunguko mkubwa. Kwa wale watu ambao thamani ya mizigo yao ilikuwa ni mikubwa, kwa maana kodi zao zilikuwa ni kubwa, wanashindwa kukompiti kwenye soko, ushindani wa soko wanashindwa. Sasa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake na kamishna mkuu wa TRA Bwana Yusuf Mwenda, Sasa hivi kumetolewa bei elekezi moja, item moja ni vitenge. Kwa hiyo changamoto ya kukadiriwa kodi kubwa imepungua katika forodha. Hiyo changamoto ya kukadiriwa kodi za ndani kubwa imepungua. Watu wanakadiriwa kodi kulingana na thamani ya biashara, kulingana na thamani ya mzigo, kulingana na uzalishaji wa kibiashara. Hayo yote ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani kwenye hizo sheria za kikodi zinamhitaji mtu ili akadiriwe, lazima awe na mauzo, lazima awe amepata faida, atakadiriwa kulingana na ile faida yake. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya kikodi, yaani sheria ya mapato ya kodi kabla haijafanyiwa marekebisho, kifungu cha 4 kinasema income tax ya tax imposed or charged on gains or profit from business, investment or employment, kwamba kodi itakadiriwa ima mtu amepata ajira au kwenye uwekezaji au kwenye biashara kulingana na alichokipata. Kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba watu wakadiriwe kodi kulingana na biashara wanayofanya. Hili tunarejea kwenye kumbukumbu pale Daktari Samia Suluhu Hassan alipofungua bunge lake, alisema mimi sihitaji kodi ya dhulma, sihitaji wafanyabiashara kusumbuliwa, sihitaji maafisa kujiona wao ni juu kuliko watu wengine. Tuwasaidie wafanyabiashara, tuwasaidie wananchi kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Sisi tumeona hali imetulia Kariakoo na hali imetulia kwa wafanyabiashara. Sio hivyo tu, kwenye tume ya usuluhishi wa kodi yalipelekwa mashauri zaidi ya 260. Mashauri 230 yalifanyiwa maamuzi na maamuzi yale yalikuwa na manufaa kwa wafanyabiashara chini ya tume ya usuluhishi wa kodi ambayo yamefanyika kwa utashi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kwa huruma yake ili kuhakikisha serikali inatenda vizuri. Sio hivyo tu, lazima tushukuru wabunge kupitia mbunge wa Ilala ambaye alishiriki pale ilipotakiwa sasa kutengeneza sheria yenye kulinda wazawa. Niwakumbushe ndugu zangu, ili serikali ifanye kazi, inafanya kazi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya CCM ya mwaka 2020. Kwenye ilani ile, kwa mujibu wa sura ya kwanza ya utangulizi, ibara ya 8 ilitoa maelekezo, chama kitaelekeza serikali kuandaa dira ya 2050 kwa serikali ya Jamhuri, ya 2550 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dira ya 2050 kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Basi serikali ilitekeleza maelekezo yale na imeandaa dira. Dira hii wafanyabiashara wameshirikishwa kwa zaidi ya 99%. Tumeshiriki kwenye vikao vingi kwenye rasimu ya kuandaa dira ya taifa ya 2550. Tumeshiriki kwenye vikao vingi vya mipango ya kuielekea hiyo dira, na sasa hivi dira imekamilika. Tumeshiriki kwenye utekelezaji wa dira hiyo. Dira hiyo ina nguzo moja ya uchumi jumuishi, ambapo jambo la uchumi jumuishi linawagusa wafanyabiashara kwa ujumla wake, lakini kuna shabaha zaidi ya 10 ambazo mojawapo ni kusaidia sekta binafsi. Kwenye hayo maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yalielekeza kwa mujibu wa sura ya pili ya ilani hile, ukurasa wa 9, ibara ya 14b na ibara ya 14d, kwamba ibara ya 14d ndio imeleta haya marekebisho ya kisheria tunazozungumza za kodi, sheria za biashara. Inasema hivi: kutakuwa na marekebisho ya kikanuni, sheria na sera ambazo zitasaidia sekta binafsi. Sisi hayo maelekezo yametekelezwa na yametekelezwa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Na tukumbuke ustawi wa wananchi ni kwa mujibu wa katiba yetu ya 77 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2000 ibara ya 8b. Lengo la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeona mambo kama hayo yameweza kwenda, tumeona mambo kama hayo yameleta faida kwa wafanyabiashara. Si hayo tu, yapo mambo mengi ambayo yamefanyika mpaka sasa, na sisi kama wafanyabiashara tumefaidika nayo, na sisi kama wafanyabiashara na kama wananchi vile vile tumefaidika nayo. Sasa hatuwezi kumaliza kwa huu muda ambao Tulionao, lakini kwa sababu kulinda uchumi ni jambo letu sote, kwa sababu kuilinda amani ni jambo letu sote, kwa sababu kuchagua ni haki ya kila mmoja kikatiba, ni haki ya kila mmoja kama mwananchi, basi nitumie fursa hii kuambia wafanyabiashara na wale wengine katika jamii hii ya wafanyabiashara watumie haki yao ya kikatiba ya kwenda kuchagua Oktoba 29 rais, wabunge na madiwani katika maeneo yao. Mimi binafsi, kwa mema ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wakati wote baada ya kuingia kwenye mamlaka hayo, nasema ipo haja ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendeleze yale mema, ili tupate maslahi ya uchumi wetu, maslahi ya wafanyabiashara. Amani yetu ndio uchumi wetu. Sisi kama wafanyabiashara tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali, tuko tayari kuendelea kushirikiana na mamlaka zote zilizoko chini ya serikali na watu wote wenye nia njema ya kusaidia taifa hili, watu wote wenye nia njema ambao watafuata utaratibu. Sisi kama wafanyabiashara Kariakoo tuko mbali kabisa na aina ya watu hao. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo tuko mbali kabisa na watu hao. Mfanyabiashara mmoja mmoja sisi tunamwambia amani yetu ndiyo uchumi wetu. Kila mmoja atumie haki yake ya kikatiba ya kwenda kupiga kura na arudi kuendelea na majukumu yake, kwani maslahi yetu kama wafanyabiashara na maslahi yetu kama wananchi yana thamani kubwa kuliko changamoto au kuliko chokochoko. Kwani katika utangulizi wa katiba yetu kwamba Tanzania kama nchi mwanzo kabisa inasema itaegemea katika misingi minne: haki, undugu, amani, uhuru na amani. Kwa jambo la amani, jambo limetajwa kikatiba, lakini ni jambo lipo kwa mujibu wa imani zetu sisi, lakini ni jambo lipo kwa mujibu wa mila zetu sisi. Kwa wale wenye waumini wa Qur'ani, Qur'ani 10:10, salamu ya watu wa peponi, asalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yenu. Kwa wale wenye imani ya Kikristo, Yohana 20:17, Yesu anasema amani iwe juu yenu.
Itakuwa na vurugu. Nchi ikiingia kwenye vurugu, misingi ya uchumi itatikisika, na ikitikisika, tutakuwa tumepoteza direction ya kuelekea kwenye uchumi mkubwa tunaotarajia. Madhara ni mengi. Madhara ni mengi kwa sababu once vurugu zinapoanza huwa zinalenga mahali penye kitu, mahali penye hazina, na maeneo yenye hazina ni pamoja na madukani kwetu. Maeneo yenye hazina ni pamoja na kwenye magala. Kwa hiyo ndugu wafanyabiashara, tunapozungumza ya kwamba tunaitaka na tunahitaji sana amani, ni ili kuzuia na kuepukana na madhara mengi yakiwemo haya tuliyoyataja. Lakini vurugu zinapoanza, watu wanakuwa wana mitizamo tofauti. Wanaweza wakaanzisha vurugu kundi la kwanza, kundi la pili likataka kuzuia vurugu. Kitakachojitokeza ni vita, piga ni kupige, jambo ambalo linaweza likasababisha
Utoe maiki juu ya simu ina.
madhara makubwa ndani ya jamii, kwa maana ya familia zetu. Kwa hiyo Sisi tunaoamini amani yetu ni uchumi wetu, tunawasihi watu waelekeze jitihada zao kwenye mambo ya msingi, ya haswa mambo ya kiuchumi, tukiwa tunaamini kila mmoja anahitaji uchumi.
Sisi kama sehemu wafanyabiashara Kariakoo, nitumie lugha, sijui kama itatumika lugha nzuri au lugha yenye ukali, tunasema hivi: maandamano hatuyakubali, na tunasema kwamba maandamano ni marufuku, kwani serikali imejikita kusikiliza kero za mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla, na ndio maana imefungua milango yake wazi kwa yeyote ambaye anahisi ana kero aende kwenye mamlaka husika, na ndio maana kuna taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kuchukua kero au kutafuta ufumbuzi wa kero hizo. Iko taasisi ya Jumuiya ya Wafanyabiashara ina viongozi mahiri, peleka tatizo lako litapokelewa.
KM Online TV.